Naam, karibu tena. Habari mbaya kwa waziri wa Ruto, huku maelezo yakiibuka kwa nini anaweza kufutwa kazi iwapo hatatimiza amri hii. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla niweze kukujuza zaidi. Taarifa mpya zimeibuka kuwa Rais William Ruto amemtaka Waziri Mkuu wa Hazina Njuguna Ndung'u kupunguza gharama ya juu ya maisha, la sivyo afutwe kazi. Rais ni wazi kuwa gharama ya maisha ni changamoto kubwa kwa Wakenya, na iwapo waziri mkuu huyo hatashughulika masuala hayo katika kipindi cha mwaka mmoja ujao, atapaswa kujiona kuwa amefutwa kazi. Rais Ruto amewapa mawaziri wake ratiba za muda kuhusu kile anachotaka kuafikiwa ndani ya muda mfupi. Ameshikilia kuwa ingawa hataweza kushindwa CS, masuala ya utendaji si kitu cha kujadiliwa. Nikirejelea taarifa hiyo iliyosambazwa na KTN News kama ushahidi unavyotazama kwenye screen yako, National Treasury CS Njuguna Ndung'u will be in hot soup if he fails to help the government address the high cost of living. Treasury CS Ndung'u to lose job if cost of living stays high. Hata hivyo, Rais Ruto amekuwa kwenye kumbukumbu akiwafundisha mawaziri kama watoto kwa kutilia maanani zaidi kusafiri badala ya kuwahudumia Wakenya. Mawaziri hao wameonywa dhidi ya kwenda kwa safari kote ulimwenguni wakati ambapo raia wengi wanakabiliwa na changamoto kubwa. Ruto ni wazi kwamba masuala ya kila siku na vikwazo vingine vya kusafiri nje ya nchi haipaswi kubebwa kipaumbele cha kwanza. Wakenya hata hivyo wana nia ya kuelewa ikiwa Rais William Ruto atatekeleza vitisho vyake dhidi ya baadhi ya mawaziri na wabunge wasio na uwezo katika taifa hili. Rais ana mpango wote watu wa Kenya na anataka utekelezwe haraka iwezekanavyo. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, muonekano wako ni upi kulingana na ripoti kuhusiana na William Ruto sasa hivi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa